Mambo vipi dada?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Naweza nikakuuliza kitu?
Ndio.
Wewe ndio mke wa Bwashishi au ndo wale nipende kupe?
Ndio, mimi ndo mke wa Bwashishi. Kwani wewe nani?
Eh, Bwashishi mwenyewe hajakutambulisha kwa watu wake wa karibu mpaka uniulize mimi nani?
Mimi kwanza ndo nimefika jana. Yaani hapa nilipo namsubiri atoke kwenye mihangaiko yake huko.
Oi, eti kwenye mihangaiko. Kwani wewe Bwashishi mwenyewe hajakwambia kwamba yeye ndo dume jinga?
Dume jinga kivipi?
Huyo Bwashishi wako huyo. Kula yake anamtegemea baba yake. Vaa yake anamtegemea baba yake. Pale alipo hajui hata bei ya chupi ni shilingi ngapi.
Wewe dada wewe, tuheshimiane sawa?
Imekuuma eh?
Naomba tuheshimiane.
Ah, tuheshimiane kwenye ukweli. Dada, huo ndo ukweli. Mume wako yule ni dume jinga.
Yaani awe dume jinga, awe nani, ndio nishampenda dada. Upo.
Oh. Kwa pale kama umeruka mavi, umekanyaga mkojo, sijui mkojo kakanyaga mavi ndo wewe.
Hivyo hivyo ulivyoelewa.
Pole. Ah, karibu kwa Bwashishi.
Kimtu chenye kifupi hakina mbele wala nyuma. Nishinde na njaa nisishinde na njaa hayakuhusu dada.
Jirani, nini kinachosumbua?
Nauma. Tumbo, tumbo, tumbo.
Shida ni tumbo tu jirani.
Tumbo sio tumbo tu, mwili wote unauma.
Pole jirani yangu.
Naomba niinue. Oh, oh. Ni maumivu makali.
Kwa hiyo hapo jirani, tumbo limekuweje?
Kaka. Yeah. Shani,
Niambie jirani.
kaka yangu
Pole jirani yangu. Jikaze jirani, jikaze. Jikaze.
Shani naumia.
Pole.
Kaka huyu
Kakao kafanyaje?
amechukua hela za mwenzio kaka. Katika upelelezi kaka anataka kuniua.
Ah. Anataka kutoa kafara wewe.
Anataka kuniua.
Wewe. Ehe, jirani yangu. Wewe kakako anakaa wapi?
Anakaa hapo chini. Hapo chini hapo.
Anakaa hapa chini hapa. Hivi sijui nimfuate au vipi?
Itakuwa vizuri Shani.
Lakini shoga yangu nimeshtuka. Siwezi.
Hapana Shani, nisaidie.
Hapana shoga yangu.
Nisaidie Shani.
Shoga yangu, mambo ya familia siwezi.
Shani, naomba nisaidie, mwenzio naumia.
Ha? Akanitoa mimi kafara?
Nisaidie Shani.
Hapana shoga yangu, hapana. Kwa hiyo
Shani.
Hapana shoga yangu. Kweli?
Shani.
Shoga yangu naenda.
Shani. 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 Baba nisaidie jamani. Walimwengu wabaya nyie. Ah! Mama. Angekuwepo mamangu angenisaidia mie. Dunia nisaidie mie dunia.
Huyu anapambana na pesa ili mradi awe tajiri, dada yake anateseka. Dume jinga katondokea kwa mchepuko, kutunza ndoa yake mwiko. Dume jinga leo na yatima, leo na yatima. Kuna dada nakosea namba, anapiga kwa dume jinga. Dume jinga naokota dodo, anaokota dodo. Pesa kila kitu kwa baba, mambo yake kama tahira, wanawake wanamwona chizi. Zuzu zuzu.
Wechengo. Wechengo.
Dume jinga, kimwona sura yake dume jinga, mambo yake dume
Nini shida wewe, unaumwa?
Ni bora hata ningekuwa naumwa, lakini sio nayekutana naye.
jinga, yalivyo dume jinga.
Unaopitia yapi tena jamani?
Mwanzo nilikuwa najilaumu na kujihukumu kwamba mke wangu namchiti, lakini kumbe yeye ndo alikuwa ananichiti.
Chengu. Mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Umeiona sasa? Kwa usiumie. Usikuwa na mchiti. Nimekukuta.
Sina maana hiyo, lakini mwanamke unaweza kumpa thamani kubwa ya upendo wako, lakini asijali lolote na asijue thamani yake. Hivyo tu.
Hamna bwana, sio wote. Kuna wengine tuko tofauti
Okay, sawa, kwa sababu umesema sio wote, naamini kwamba wewe upo tofauti sana.
sana sana. Kuumiza hivyo sio wote bwana, mimi niko tofauti kweli.
Basi sio shida, nimefurahi kwa maneno yako mazuri.
Yaani nipotezea hata sasa kiivo.
Ah, basi isiwe kesi, mimi na wewe tutawasiliana.
Sasa haina shida. Haya, basi ngoja naenda zangu hapo gengeni. Poa basi.
Huyu anapambana na pesa ili mradi awe tajiri, dada yake anateseka. Dume jinga katondokea kwa mchepuko, kutunza ndoa yake mwiko. Huyu anapambana na pesa ili mradi awe tajiri, dada yake anateseka. Dume jinga katondokea kwa mchepuko, kutunza ndoa yake mwiko. Dume jinga lewa na yatima, lewa na yatima. Kuna dada nakosea namba, anapiga kwa dume jinga. Dume jinga naokota dodo, anaokota dodo. Pesa kila kitu kwa baba, mambo yake kama tahira, wanawake wanamwona chizi. Zuzu zuzu, dume jinga, kimwona sura yake dume jinga, mambo yake dume jinga yalivyo.
Amekufa huyu wifi.
Wifi, twende tukamwite kakake anakaa mitaa ile.
Sawa.
Shemeji,
Vipi?
Dada yako.
Dadangu kafanyaje?
Dada yako kafariki.
Kafa?
Ndio.
Amekufa?
Ndio.
Mmekufa nyie au nimekufa mimi?
Kafa dada yako.
dada yako.
Kama kafa dadangu mwacheni afe.
Eric, tafadhali kamsaidie dadako.
Nimesema mwacheni afe. Mnanipotezea muda wangu.
We kaka. Wifi tunafanyaje?
Wifi, kama kakake amekataa kumsaidia, sisi ni kina nani ambao tutaweza kutoa msaada?
Huyu anapambana na pesa ili mradi awe tajiri, dada yake anateseka.
Ila ni kweli wifi. Lakini sasa tusipite ile njia ambayo tulipita, tupite hii hapa.
Dume jinga katondokea kwa mchepuko, kutunza ndoa yake mwiko.
Unajua nini? Hakunaga siku niliyoenjoy kama leo.
Dume jinga lewa na yatima,
Kwa hiyo unanipango.
Na ndio maana nimeona mule ndani joto tuje tumalizie hapo mambo yetu.
lewa na
Kweli.
Ndio, yaani nianze kuongea uongo wakati wewe ndio umenirithisha jamani.
Nashukuru nimeenjoy kama nilivyokuambia.
Ila usiwe nimefanyia upuuzi wowote. Unajua nimetoka kukuamini sana.
Siwezi.
Kweli?
Kwa
Furaha yangu ni wewe kwa sasa.
hata wewe pia furaha yangu.
Toka niliponiokota pale, nilikuwa natapatapa tu.
Eti.
Mke wangu, hiki nini hiki? Unafanya ujinga gani? Yaani kumbe mimi nahangaika napambana mke wangu ule usipate njaa, wewe unafanya upumbavu tena kwenye nyumba yangu. Mke wangu, kama ni dharau zimezidi, kusanya kilichokuwa chako. Haiwezekani mimi natoka naenda kutafuta na kuacha nyumbani, afu wewe unafanya upumbavu kama huu tena kwenye nyumba yangu. Hebu toka! Bwana mkubwa,
Ndio.
umekosa magesti huko, si ndio?
Hapana, mimi mke wako aliniita tu alisema kuna feni inamsumbua.
Mkashindwa kushauriana muende hata kwenye mabafu huko. Sina kuuliza wewe. Unakuja kufanya kitendo kama hichi kwenye nyumba ya mwanaume, alafu tena kwa mwanamke.
Brother, brother, naomba unisamehe.
Unaona kama upo sahihi?
Hapana, najua nimekosea.
Unaujua uchungu wa mwanamke? Sasa sikiza nikwambie kitu. Chagua mambo hayo mawili: ng'ombe wa kukamuliwa au kubeba majukumu ya huyu mwanamke. Kazi zote alizokuwa anazifanya huyu mwanamke humu ndani zinahamia upande wako, iwe kufua, kupika, kwenda kuniogesha, mpaka kile kitu cha chumbani.
Hapo brother, nisamehe tu, nimekosa brother, nisamehe.
Utawajibika kwa hicho.
Nisamehe brother, nimekosa brother.
Nimemaliza.
Katondokea kwa mchepuko, kutunza ndoa yake mwiko. Dume jinga lewa na yatima, lewa na yatima. Kuna dada nakosea namba, anapiga kwa dume jinga. Dume jinga naokota dodo, anaokota dodo. Pesa kila kitu kwa baba, mambo yake kama tahira. Wanawake wanamwona chizi. Zuzu zuzu. Dume jinga, kimwona sura yake dume jinga, mambo yake dume yalivyo dume jinga.
Mungu wangu, Mungu wapi sura yangu Dashani, amenikuta mwenzio leo jamani, Mungu wangu. Sijui nafanya nini Mungu wangu, nilianzaje mimi? Sijui nafanyaje, amenikuta leo jamani.
Niambie kimekuta nini? Maana naona wangu wangu afu pressure juu, afu kulikuwa na kitenge. Nini?
Mume wangu kanifumania na mwanaume mwingine tena ndani Dashani, Mungu wangu.
Umefumaniwa?
Nyumbani Dashani, yani Mungu wangu, yani nawaza, yani sijui nafanyaje, yani hapa nini. Nyumbani kanikuta, nijua anaenda yupo kazini, atachelewa kurudi, nishangaa huyu hapa. Ni sijui nafanyaje yani.
Nawe shoga yangu umezidi. Yaani unampeleka mwanaume mpaka nyumbani kwako kwa bwana wako. Shogangu, kama ndio malaya umezidisha shogangu. Wanaume hatuwapeleki nyumbani shogangu, kuna magesti, kuna mageto ya watu. Umeshindwa kote kwamba unampeleka mwanaume nyumbani shogangu.
Sasa nijua atachelewa kurudi, nashangaa leo nijua atachelewa kurudi Dashani, Mungu wangu, nawaza hapa nakwambia. Na nikisema rudi kwa wazazi naona aibu yani. Nawaza hapa Dashani. Naomba tu nisaidie nijihifadhi siku mbili tatu. Hasira mume wangu ikiisha nitarudi nyumbani Dashani.
Shogangu. Na wewe bwana wako unajua kama mimi nimekustiri, uone kwamba utaniweka matatizoni shogangu. Bwana wako mimi namfahamu yule kichaa yule.
Hamna Dashani, naweza kajua.
Basi uwe na kifua shogangu, sio nakutoa hapo nafika huko, oh, aliniweka nyumbani kwake. Shogangu, mimi bwana wako namfahamu chizi yule.
Hamna, siwezi kusema hivyo.
Haya, twende tuingie ndani.
Hey, ooh, dume jinga, huyu analia na mapenzi, huyu analia na mapenzi. Kila siku matukio, kila siku ni vilio. Huyu anapambana na pesa ili mradi awe tajiri.
Yake anateseka. Dume jinga katondokea kwa mchepuko, kutunza ndoa yake mwiko. Dume jinga lewa na yatima, lewa na yatima. Na dada nakosea namba, anapiga kwa dume jinga. Dume jinga naokota dodo, anaokota dodo. Pesa kila kitu kwa baba, mambo yake kama Tahira, wanawake wanamwona chizi. Zuzu zuzu, dume jinga, kimwona sura yake dume jinga, mambo yake dume jinga, yalivyo dume jinga, dume jinga, dume jinga, dume jinga,
Bashishi, umerudi
Za saizi mama ya Tanga kama jana.
jinga, dume jinga, jinga.
Karibu sana.
Haya.
Karibu.
Naona watu wanapata mapochopocho za saizi jamani. Hapa ndo kwa mama ya Tanga. Burudani. Ngoja nisubiri na mimi changu.
Ingia. Ingia.
Wacha we.
Bashishi, karibu. Mambo ndo haya hapa.
Asante. Asante.
Karibu sana. Karibu.
Jamani.
Karibu.
Misupusupu. Minyama nyama. Unajua hata wanasema unavyokula sio vizuri sana kuongea ongea, lakini huyu mama chakula chake ni kitamu.
Sana.
Chakula chake ni kitamu. Huwezi amini, mimi nimetoka stendi mpya. Namuulizia stendi mpya, namuulizia kitamu. Harage lina mchuzi. Ushawahi kuona wewe kachumbari na ukoko? Ndo hapa kachumbari na ukoko. Mama wa Tanga, naomba ukoko wa kachumbari.
Abe. Koko wa kachumbari.
Ukoko wa kachumbari.
Koko wa chumbari.
Nakutania. Unaona?
Haya. Hii ndio ofa yako kwa mteja. Karibu sana Bashishi.
Ila jamani, kumbe hapa kuna vitu vizuri.
Karibu sana.
Afu mama wa watu jamani, mstaarabu.
Sana. Nashukuru.
Mstaarabu.
Asante.
Nyama kubwa kubwa.
Asante.
Jamani. E bwana, ukitaka chakula kitamu njoo kwa mama wa Tanga. Yuko maeneo ya Mwale, location ni hapa hapa Makondeko, usipate shida. Mkabala kwa Edma DVD, yani kwa Edma DVD nyuma ya nyumba Upenuni, unamkuta mama wa Tanga amejaa top. Hapo pia ana supply chakula. Hata kama wewe upo huko bodaboda unataka msosi, namba hizo hapo chini, piga, atakuletea kwenye hotpot kimejaa top. Mama wa Tanga, mimi nashukuru, nitakuja kesho.
Abe. Asante, karibu sana.
Ndio hivyo bwana.
Karibu sana.